Leo katika Tuzungumze na TR Msigwa, nilibahatika kuulizwa swali asubuhi majira ya saa 3:03 hivi, lakini swali hili si ningependa kulijibu kwa upana zaidi kwa sababu linagusa kazi za watu. Nitalijibu kiufupi. Naamini kutokana na jibu hilo litakuwa limetosheleza au halijatosheleza. Kama halijatosheleza, basi nikiona inafaa naweza nikalichambua kwa upana zaidi kwa faida ya watu wengi. Lakini katika mazungumzo yangu ya leo ya Sema na TR Msigwa, nilikuwa nasafiri katika kitabu kinachoandikwa na kijana ambaye sasa hivi anaishi Omani, na bahati nzuri niliwahi kuongea naye nikiwa Omani, lakini hatukuonana. Nilimuuliza maswali machache, na mwanzo wa utangulizi wa maneno yangu leo nitanukuu mistari miwili tu au sura ya kitabu hicho. Kwa heri ukoloni, na mkoloni akajibu kwa heri uhuru. Sizungumzii historia ya alivyoiandika ya mambo ya Zanzibar, hapana, sizungumzii hayo. Namshukuru ameandika kwa ufasaha na ukisoma unaelewa na unapata kujua kwa kina mambo ya Zanzibar. Lakini mimi huko sipo, mimi nitabaki hapa kwa heri uhuru. Yanayotokea Afrika, unataka kuamini maneno sahihi ya kwa heri uhuru. Kweli nyie mmepata ukoloni umeondoka, lakini kwenu uhuru umeondoka. Mtazamo wangu mimi TR Msigwa, uhuru wa kimawazo, uhuru wa kiutendaji, uhuru wa kitaaluma wa Afrika tunao? Mi nafikiri aliyosema kwa heri uhuru alipatia zaidi kuliko anayesema tuna uhuru, kwa mtazamo wangu. Lakini baada ya kukisoma kitabu hichi, na kila ninapopata nafasi huwa nakipitia kitabu kile na kitizama kwa umakini mkubwa sana. Naamini aliyosema kwa heri uhuru alikuwa yuko sahihi zaidi kuliko aliyosema kwa heri ukoloni, kwa mtazamo wangu. Tunazungumzia masuala ya taaluma, hasa baada ya kuvamiwa na ugonjwa ambao umejenga hofu kubwa katika nchi nyingi duniani, lakini nchi pekee ambayo inajaribu kuiondoa hofu hiyo kwa raia wake ni Tanzania peke yake. Nchi nyingi za Afrika zimejaa na hofu, na kila kukicha wanatafuta njia mbadala ya kuweza kuondokana na dhiki ya maradhi hayo. Tungekuwa kwa heri ukoloni, kwa maana yale yote yaliyokuja nayo mkoloni tukaachana nayo, tukatizama mfumo wetu wa elimu, tukatizama namna gani tunatengeneza misingi imara ya uchumi, tukatizama namna gani tunaboresha mali asili yetu na afya yetu na ndoto zetu. Naamini kauli ya kwaheri uhuru ingekuwa haina maana zaidi. Lakini ina maana zaidi kwa heri uhuru, maana yake tunaendelea kutumia mtazamo wao, tunaendelea kutumia fikra zao, ndoto zao. Kwa maana hiyo uhuru tunaodai tunao, ukiutizama kwa jicho pana huoni. Si kwa mambo yenu ya kisiasa. Mimi nazungumzia mambo ya taaluma au mambo ya afya. Ukitizama afya ya Waafrika, asilimia kubwa imebebwa kwenye mikono ya taaluma ya watu wengine. Hata Afrika Mashariki na Kati, nchi pekee iliyoweza kutambua dawa zinazotengenezwa na wazawa Ni Tanzania peke yake. Kwa maana hiyo bado Waafrika walio wengi uhuru wa taaluma ya afya haiko mikononi mwao. Wenye taaluma hizo wakizibana taaluma zao, bado watakuwa na wakati mgumu wa kutatua matatizo yao ya afya, kwa sababu taaluma zao si zao, ni za wenzao. Kwa hiyo neno kwaheri uhuru, kwaheri ukoloni, kwaheri ukoloni bado linatutafuna wa Afrika. Haya nimependa kuwa mtangulizi wa mazungumzo yangu ya leo katika kipindi ambacho nimekianzisha kinachosema tuzungumze na TR Msigwa. Mtu mmoja aliniuliza leo asubuhi, TR Msigwa, kuna dawa ya suna? Nikawa nimemuelewa, nikamwambia nitakujibu baadaye. Lakini swali kama hili niliwahi kuulizwa Zanzibar kwenye uwanja wa Jitimai. Nilialikwa pale uwanja wa Jitimai wakati wa kuzindua dawa ya 4A9. Wakina mama wa Kiislamu walio wengi sana, mmoja wao alikuwa jasiri kwelikweli, aliniuliza swali kama hili, na ndipo nilipoamua kuandika kitabu kinachoweza kuwasaidia baadhi ya Waislamu kuweza kutatua matatizo yao kupitia kitabu hicho ambacho nikakiita Njia Sahihi. Mama yule aliniuliza kama kuna dua, kuna dawa ya suna, kwa nini isiwe dawa ya faradhi? Kwa sababu Mungu ameumba viwili viwili, mwanamke mwanaume, jicho la kulia la kushoto, kila kitu kaumba viwili viwili. Kwa nini ije dawa ya suna isije dawa ya faradhi? Kwa nini? TR Msigwa, mtu mzima yule mama. Sikumjibu takribani dakika 6, nikawa namtizama. Nilimjibu kwa ufupi sana, nikamwambia mama, hakuna dawa za sunna wala dawa za faradhi, hakuna. Na nirudie tena kusema, niko live kwenye mitandao ya kijamii, hakuna dawa ya sunna kwa Waislamu, hakuna. Ninafahamu pasipo mashaka yoyote yale, Tiba Nabii, kitabu kinachozungumzia tiba ya Mtume, yani maelezo yale ya Mtume alivyokuwa anafanya tiba, sheria, kuna vitabu vingi watu wameandika, lakini ni kujifariji tu, ni kujifariji tu. Ukweli ambao hauna mashaka yoyote yale, hakuna dawa ya sunna, hakuna dawa, itabaki kuwa dawa. Unaweza ukaipamba ukaita Kiarabu, ni kama lugha tu, Makonde akaita Kimakonde au Kindengereko au Kidigo, lakini hakuna dawa ya sunna. Na nimejibu hivi kwa nidhamu kubwa, lakini kama si ningejibu kwa nidhamu, ningeanza kuchambua neno moja hadi lingine, na nikaeleza kwa nini watu wametoka katika taratibu fulani wakaingia katika taratibu fulani. Hata katika hilo taifa ambalo wao kila kitu wao ndio wanafuata suna, wana vijana wanaowasomesha, wao ndio wasomi kuliko wengine, wangeelewa zaidi. Kama nitaulizwa tena, nitajaribu kuchambua kwa upana zaidi nini maana ya tiba. Na ombi langu kwa Waislamu, usiwe sababu ya kuitukanisha dini au kumtukanisha Mtume na Mwenyezi Mungu. Jitahidi sana wewe usiwe sababu ya jambo hilo. Ninachoweza kusema, waliovaa joho hilo wamejificha tu, wamejificha, lakini ukweli kutoka katika ufahamu mpana, hakuna dawa ya suna, hakuna. Narudia tena kusema hakuna dawa ya suna. Nimejibu kistaarabu, lakini naweza nikalijibu kwa upana zaidi kama nitaulizwa, nitaanza kuchambua kigezo kimoja kimoja mpaka kulifikia sehemu kusema hakuna. Ila kuna dawa zinazotumika na Waarabu. Waarabu wana njia zao za kutatua matatizo yao. Kwa lugha nyingine unaweza kuziita bukhuri, ya ubani maka, jawi, hambari, sui, kafurmaiti na kadhalika. Ni dawa zile zinaelezwa katika vitabu vile vya Kiarabu. Ukisoma dawa hii ukichanganya na ubani huu inakuwa kitu fulani. Wameandika vizuri sana.
Lakini sio dawa za suna. Lakini kuna ile tiba za kisheria, wanasema hizi ndio tiba za kisheria, hizi tiba bida, haramu, acheni shirki na nini. Hizi ni propaganda zinomfanya mtu mpe jina baya, aonekane mbaya, yeye aonekane kuwa mwema. Na kinachonishangaza, mashehe wengi sasa hivi wamekuwa waganga. Wote wamekuwa waganga. Kuna anasema hii bida, yeye anasoma dua, ukimuuliza rukia. Sitaki sana kwenda huko kwa sababu nikichambua nitawakera wakubwa, lakini ulioniuliza kuhusu dawa za suna ni kujibu kwa ufupi, hakuna dawa ya suna. Najua swali langu hili linaweza likawakera wengi, lakini ikilazimika, kwa sababu mimi ni Muislamu na nina wajibu kuzungumza katika misingi ya imani yangu, ninaweza kuweka mbele sana, ninaweza nikalichambua wakati ukifika, lakini kwa sasa bado. Lakini nibaki hapa kidogo katika swala la tiba. Kuna dawa zitokanazo na miti. Miti tu, mtu anajua labda mti huu unatibu kitu fulani kwa kiwango fulani. Kuna dawa zitokanazo na chemical, kwa lugha nyingine vizimba, yani vitu fulani, mifupa, vitu vya ajabu ajabu, vinatengeneza dawa. Kuna vitu vingi sana katika bahari ya utengenezaji wa dawa. Kuna vitu vingi. Lakini ufupi wake, dawa ni ile ambayo inakuwa salama katika kutatua tatizo la mtu kiafya na iachi madhara katika mwili wa mwanadamu. Hii ndio katika mazungumzo yangu ya leo, kutokana na muda na mada nataka kuizungumza, niwe nimeishia hapa katika kujibu swali la ndugu yangu yule. Nimejibu kiufupi, hakuna dawa za suna, lakini dawa zimegawanyika makundi mengi. Kuna dawa za miti, kuna dawa za tokanayo na wanyama na kadhalika, chemical na vitu vingine. Lakini dawa bora ni ile dawa ambayo haiwezi kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu, inaweza ikaleta tija katika mwili wa mwanadamu. Hii ndiyo dawa salama na nzuri ambayo anatakiwa aitumie mwanadamu katika safari yake ya maisha, katika kuendelea na kutatua matatizo au changamoto ya kiafya katika maisha yake. Mazungumzo yangu ya leo ningeenda kuzungumzia katika nukta niliyoiachia jana, kuzungumzia vipimo. Kipimo nilizungumza nukta ya kwanza tulivyoanza kipindi hichi, cha pili nikagusia. Leo ningependa nimalizie mazungumzo yangu ya namna hii, lakini yatagawanyika sehemu mbili. Na hii yote inakuja kutokana na nilivyosoma hata kile kitabu Kweli Uhuru, Kweli Ukoloni. Unajikuta Waafrika walio wengi vipimo vinaotengenezwa ndani ya Afrika, sio ndani ya Afrika, nje ya Afrika, vinaoletwa ndani ya Afrika ni asilimia kubwa vimetengenezwa na watoto wa wenzetu. Kwa hiyo bado hata kwenye vipimo hatujawa huru zaidi. Sisi tunatengenezewa, tunaelekezwa namna kutumia na madhara yake na faida yake, nasi kwa maelekezo hayo tunajiona ni wataalamu. Lakini hatuna njia, hatuna uwezo wa kutengeneza hivyo, lazima tufanye hivyo ambavyo inavyofanyika sasa. Lakini nachotaka kuzungumza leo ni kitu kimoja tu. Tusitosheke na maneno ya mkufunzi. Tupokee maneno ya mkufunzi, tuendelee kupanua wigo wa tafiti wa kile tulicholetewa, hata kama hatujawa na uwezo wa kutengeneza chetu. Tunaweza tukapanua wigo, tukaweza kurekebisha kile tulicholetewa, na hapo tunaweza kupata mawazo ya kutengeneza kipimo chetu. Kwa mfano, niliulizwa swali moja wakati najifunza kutengeneza dawa inayoweza kufuta memory katika mwili wa mwanadamu, kufuta kumbukumbu katika mwili wa mwanadamu, kufuta kovu katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini nilijifunza hivyo? Kwa mujibu wa sayansi ya wenzetu, mwili unaacha kumbukumbu ya kila kilichofanyika katika mwili wa mwanadamu. Kama hivi ndivyo, kwa nini nisijifunze Namna gani ya kuweza kuondoa kumbukumbu ili mtu huyu asisomeke positive, asisomeke positive wakati alikuwa, ili awe negative. Mtu mmoja akaniuliza, TR Msigwa, kwa nini utengenezi kipimo chako? Moyoni nikasema limemkera huyu. Lakini hakuna budi, ni lazima tuanze na kujifunza kwa vile ambavyo viko mbele yetu, ndio tunavyopata akili ya kuja na vyetu, na hasa kipindi hichi katika nchi kama yetu. Kipindi hichi dawa zinazotengenezwa na wazawa zinapewa fursa na nafasi pana. Kipindi hichi mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri na kubuni kitu cha maana anaweza akapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutengeneza kitu cha maana kikawasaidia Waafrika wenzao. Na inawezekana, inawezekana, inawezekana. Na kutumia vitu ambavyo vipo. Na nafikiri ni akili kubwa zaidi, kwa sababu alotengeneza kipimo kile ameweka mwisho wa mtazamo wake. Unapokwenda mbele hata hatua moja, tafsiri yake una uwezo mpana zaidi kuliko yeye. Mazingira na uwezo wa kipato inaweza ikawa ni moja ya chachu ya kushindwa kufikia kutengeneza kipimo chetu, lakini mradi dawa zinaanza kupata nafasi nzuri, naamini naanza kufikiria namna gani tunaweza kuwa na kipimo kinachotambua mtu ni mgonjwa na kipimo kinachotambua mtu huyu si mgonjwa. Na wazo hilo linaanza kujengeka kichwani kwangu kama tulivyoanza kujenga wazo la kuondoa neno positive kuja negative, kwa niaba ya kuleta furaha na faraja kwa dada zetu au kaka zetu au si wenyewe pale tunapotaka kuoa au dada zetu wanapotaka kuolewa, watakapokwenda hospitali kuangalia, je, wewe ni positive au negative. Tumeanza kuonekana mbali zaidi. TR Msigwa maneno yake yameanza kufika mbali zaidi. Naamini kwa uwezo wa Mungu, muda si mrefu tutakuwa na uwezo sasa wa kuhitimisha namna gani tunafuta damu inapoteza kumbukumbu na mtu anaonekana alikuwa positive anakuwa negative. Na mtazamo, narudia tena kusema, mtazamo wa walio wengi na hasa waliofundishwa na wazungu wanaamini mtu akiwa positive hawezi kuwa negative kwa sababu waliowafundisha waliwaelekeza hivyo. Hatuwabishi na hatuwakatazi imani yao, lakini naamini kutokana na namba inavyozidi kuongezeka kwa wale ninaoendelea kuwashauri, naamini muda si mrefu tutafunga jarada hilo na kufanya watu waamini mtu alikuwa leo kagundulika positive, kesho anaweza kagundulika negative. Yale mawazo ya kusema mtu akiwa positive hawezi kuwa negative yanaweza yakaondoka kwa vielelezo, kwa vile vinavyoonekana. Nimezungumzia kipimo, simaanishi lugha nzuri ipi, maana na mimi Kiswahili naye kidogo wakati mwingine inakuwa tabu. Yaani sipingi, dhamira yangu ni kuhamasisha watu wasione kwa sababu hatujavumbua kitu hatuwezi kufanya kitu. Ndio mantiki ya mazungumzo yangu ya leo. Tujifunze kwa kile tulichofundishwa, kukifanyia utafiti zaidi. Huenda katika kufanya utafiti zaidi kwa kile tulichofundishwa tutagundua kingine zaidi chenye maana zaidi katika kutatua matatizo yanayotukabili sisi na matatizo yanayowakabili wenzetu, kwa sababu asilimia zaidi ya 90 vitu vingi vinaotumika katika bara la Afrika vimetoka nje ya bara la Afrika. Kunaamini tunaweza. Ndiyo maana nimetoa mfano wangu Nimejaribu kwa 90% nimefanikiwa kupoteza kumbukumbu kwa mtu alioonekana ana kumbukumbu na hatimaye mstari ule ukapotea. Kuna watu wengi mstari umepotea, kuna watu bado mstari haujapotea. Lakini tukiendelea kuelekezana, kuelimishana na matumaini makubwa, mstari ule utafutika, kwa sababu sikubaliani kama kumbukumbu huwa haipotei, inawezekana ikapotea. Ndio mtazamo wangu. Kwa hiyo nukta ya mazungumzo yangu ya leo, kile tulicholetewa tukifanyie utafiti zaidi ili tuweze kugundua kingine, kwa sababu hatujawa na uwezo wa kuanza na vyetu. Tunaweza tukaanza hata cha mwenzetu kwa yale maelekezo tuliyopewa, tukapanua wigo kwa maelekezo yale, tunaweza tukapata chetu ambacho kina maana zaidi. Ndio maana nikatoa mfano huu TR Msigwa, niliyepata wazo la kujaribu kupoteza mstari ule, na kuna wengine unapotea, kuna wengine haupotei, na nimeelewa ni kwa nini mtu huyu mstari unapotea haraka, mtu huyu mstari haupotei haraka. Nimeelewa kwa nini. Nimeweza kuondoa kujua katika damu mafuta yakiwa mengi, tatizo mstari unapotea kwa tabu. Nimeweza kugundua vitu vingi sana. Kwa hiyo ninaamini kuna uwezekano mkubwa sana wa kuupoteza ule mstari. Kwa hapa ninapozungumza na asilimia zaidi ya 90 pasipo shaka yote inawezekana. Kwa hiyo hata yule alioniambia TR Msigwa, kwa nini usitengeneze kipimo chako? Tafsiri yake ni kumwambia tu usiwe na wasiwasi, tunakwenda taratibu, tunaamini tukifanikiwa hatua ya kwanza tutakwenda hatua ya pili. Turudi katika mazungumzo yangu ya kwanza, kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Lazima tuwe huru kiakili ili tuweze kubadilisha mtazamo na tuweze kufanya vitu muhimu kwa niaba ya bara letu la Afrika, au kwa niaba ya ndugu zetu wa Afrika, au kwa niaba ya ndugu zetu ambao tuko nao karibu, ili ile taaluma tuliokuwa nayo iwe ina tija kwa wale waliokuwa karibu katika safari ya maisha ambao tuko nao karibu. Yaani taaluma yangu imsaidie yeye na taaluma yake inisaidie mimi katika kutatua changamoto zinazotukabili katika safari ya maisha. Kwa ninaamini tunaanza kujulikana kwa kasi zaidi, kwa kasi zaidi. Kwa hiyo ninaamini kwa uwezo wa Mungu muda si mrefu tunaweza kufunga kitabu cha kwanza na tukafungua kitabu cha pili. Lakini lazima tufahamu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Watu wengi hasa wa Afrika walio wengi ni watu ambao hawajiulizi kwa kile walichopewa. Wakiona una uwezo mkubwa sana wa kujiuliza na kutengeneza barabara yako, usishangai mambo mengi yakakukuta. Lakini kama uko njia salama na Mungu yuko mbele yako, naamini kwa uwezo wa Mungu utafika salama katika safari unaoenda nayo. Kwa nukta yangu ya mazungumzo yangu ya leo ni moja tu ambayo yamekuwa na chachu ya lugha iliyotoka kwa mwandishi wa kitabu ambaye anaishi katika taifa lingine, lakini tafiti hiyo ameifanyia katika kisiwa cha watu wa Zanzibar. Alisema kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Kwa hiyo mimi nimechukua yale maneno mawili yale, nimesema tuna kila sababu ya kubadilisha mtazamo ili tuendane na ile kwa heri uhuru. Tuseme hapana, tuseme kwa heri ukoloni. Na tunaposema kwa heri ukoloni, tafsiri yake lazima tujiulize kwa nini tuko hapa tulipo. Tujiulize hivyo katika swala la afya. Na mimi naongelea sana swala la afya kwa sababu ni mdau na ni muasisi wa ni mvumbuzi wa dawa na ni mtu ambaye nasaidia watu wengi katika ushauri, katika kuimarisha afya zao, katika safari ya maisha yao. Ndio maana naongelea sana swala la afya.
Lakini Mwafrika mwenzangu, una kila sababu ya kuongelea uchumi, namna gani taifa lako litaimarika katika uchumi na masuala mengine, ili tuepuke hili neno kwa heri uhuru. Uhuru lazima tuwe nao, na kuwa na uhuru kamili ni kuwa na kujitegemea katika kila sekta, hasa sekta mbili muhimu. Sekta ya kwanza ni maradhi. Namna gani tunakabiliana ipasavyo na maradhi, namna gani tunakabiliana ipasavyo na tatizo la chakula. Kwa hiyo masuala ya chakula tuachie wengine, mimi nibaki pale pale kwenye swala la afya, na namshukuru Mungu nalifanya vizuri zaidi. Nikaenda tena kujibu swali ambalo nimeulizwa kuhusu swala la imani yangu. Mtu anauliza kuna dawa ya suna, nimejibu kiufupi, hakuna dawa ya suna, na kama italazimika nitachambua kwa kina, lakini nadhani nikichambua kwa kina nitawauzi watu wenye kufanya kazi hizo, lakini nimetoa ushauri. Itapendeza zaidi usiwe mmoja wa kusababisha Mungu na mtume wakadharauliwa au wakatukanwa. Unapobeba sura ya dini, basi jitahidi uwe kweli mwadilifu na mkweli, na kama huna taaluma hiyo jaribu kuacha kwenda kwenye mambo mengine, kwa sababu ukiwa mtu wa Mungu na ukafanya kitu tofauti, yule mtu ambaye alikuwa anaamini wewe ni mtu wa Mungu atakudharau, kwa atakuwa amemdharau Mungu na mtume. Kwa hiyo epuka kuwa mmoja wa sababu ya kumdhalilisha Mungu na mtume. Mungu ameshasema la kitabu chake hakina shaka aina yoyote ile, ni kitabu kiliokamilika, na akatoa nafasi pana katika kitabu hicho. Waulize wenye kujua ikiwa wewe hujui, waulize wenye kufahamu ikiwa ufahamu wako ni mdogo. Tafsiri yake, kama jambo hulijui vizuri, jaribu kukaa na wenye kulijua vizuri zaidi, ili wakupe upana wa jambo hilo, ili uweze kulitolea maamuzi mazuri zaidi na hatimaye kuwe na jawabu zuri katika hilo. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo yalikuwa na nukta moja tu muhimu. Tujaribu kupanua wigo wa tafiti ili tuweze kunufaika sisi na kunufaika watu wengine au Waafrika wengine waliokuwa katika hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati na nchi zingine zaidi. Hasa tukiamini vya kwetu ndio bora, na tujivunie vya kwetu, tuvitangaze vya kwetu ili tuweze kuneemeka sisi na watu wengine wote wale. Nimalize mazungumzo yangu machache kwa kusema maneno matatu muhimu ambayo nikiyasema kila siku, narudia tu. Lazima ujitambue wewe ni nani. Pili, uwatambulishe watu kipaji chako, yani uwezo wako, lazima wajue. Tatu, kilinde kipaji chako na jilinde mwenyewe na shari za binadamu na shari za majini. Viumbe hivi viwili ni viumbe hatari sana katika safari ya maisha. Kwa hiyo kila unachojua jitahidi kwa kila angalau wiki watu zaidi ya 10 wafahamu kuwa kuna TR Msigwa ana ujuzi fulani, kuna fulani ana ujuzi fulani, ili kila kukicha watu wakae wanafikiri, kumbe nikiwa na tatizo fulani nisiwe na shaka, mtu fulani nikimuona atanitatulia tatizo langu. Nami nikamalizia mazungumzo yangu kueleza namna gani ninavyoendelea na nilipofikia kwenye tafiti yangu ya kupoteza mstari wa positive, kwa maana ya kutoa ushawishi tusiridhiki na kile tulichofundishwa, tuendelee kupanua wigo kutokana na kile tulichofundishwa ili tuweze kufikia katika malengo mazuri. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4N.